CRDB inachukulia kwa uzito sana suala la uwekezaji kwa wanawake. Hii imepelekea benki yetu kutunga na kutekeleza sera na mikakati mbalimbali inayolenga katika kuhamasisha usawa wa jinsia na kutengeneza mazingira rafiki kwa wanawake ndani na nje ya benki yetu. Tunafanya hivi tukiamini kuwa ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Na naomba niseme kuwa hii ndiyo moja ya siri kubwa ya mafanikio ya benki ya CRDB. Pamoja na jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, bado mahudhurio ya watoto wa kike wengi mashuleni hayaridhishi na hivyo kupelekea kutofanya vizuri katika masomo yao. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imechangiwa watoto wengi wa kike kipindi cha kuingia siku zao, yani hedhi, kutokuwa na uwezo wa kuwa na taulo bora za kike zinazowalazimu kukaa nyumbani na kutokwenda shule mpaka hedhi kuisha na kuvaa vitambaa ambavyo sio salama kwa afya zao. Tunaamini kuwa upatikanaji wa taulo za kike ni muhimu kwa mahudhurio ya mtoto wa kike shuleni katika kuwawezesha wanafunzi wa kike kuhudhuria shule kikamilifu na kupata haki ya msingi ya elimu sawa na vijana wa kiume. Leo ninapenda kuwajulisha kwamba tutakwenda kukabidhi taulo za kike zenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 5 ili kusaidia watoto wa kike kusoma mazingira salama na kuongeza bidii ya masomo hayo. Kupitia kampeni hii, ni matamanio yetu na matarajio yetu kuwa tutasaidia kuweka mazingira salama ya elimu ya watoto wa kike.
Pamoja na mazuri ambayo ameeleza mwenzangu aliyetangulia Zono, leo hii tunasema lengo letu kubwa, tunataka kutoa mkono wetu kama wa support katika malezi ya binti zetu, katika malezi ya watoto wetu, hasa wale watoto wanaograduate kutoka umri wa utoto kwenda ujana. Kuna kipindi wanapitia cha changamoto za ukuaji, na katika kukua huko mwenzangu amegusia kwenye hotuba yake kwamba kama binti anayekuwa kuna kipindi anakuwa katika kipindi cha hedhi, na katika mazingira mengi imeonekana kipindi hicho kinaleta changamoto kubwa sana kwa mabinti zetu, kwa vijana wetu ambao wanakuwa kwenye mazingira ya shule au hata wakiwa nyumbani. Kwa kutambua hilo, ndio maana benki imeweza kutenga kiwango hiko kidogo na kuchagua. Tunajua mahitaji ni makubwa na shule ziko nyingi, basi kuchagua shule yenu kuwa kati ya shule chache watakazofaidika na msaada huo wa taulo za kike.
Kwanza ni washukuru CRDB kwa kuweza kufika shuleni kwangu kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa taulo za kike kwa wanafunzi wangu. Kwanza ni changamoto na wamejitahidi sana kutuondolea changamoto hii, kwa sababu kwanza moja, upatikanaji wa taulo za kike kwa location yetu ilivyo ni mgumu, na hata hivyo tunaingia gharama kubwa sana shule kutumia fedha za serikali kuweza kuzinunua, kuweza kuwagawia, na hatuwezi kukidhi mahitaji yao kwa ujumla, inakuwa ni vigumu kwa sababu wao ni wengi. Kwa hii kitendo alichokifanya CRDB wamefanya kitendo kikubwa sana.
Changamoto ambazo wasichana tunakumbana nazo wakati wa kipindi cha hedhi. Kwa mfano, kuna wanafunzi wengine hawana uwezo wa kutoa shilingi 2000 kwa ajili ya kununulia hizo taulo za kike. Kwa hiyo wanalazimika kutokuja darasani, au hata wengine wanatumia vitambaa chakavu kwa ajili ya kujikinga ili hiyo hedhi isiwaibishe. Kwa hiyo hiyo hapo inasababisha hata kwenye madhara ya kiafya. Kwa mfano, akitumia kitambaa kichafu au chakavu anaweza kupata hata fungus kwenye njia zake za uzazi.
CRDB wameweza kutembelea shuleni kwetu. Hata hivyo wametuletea baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia msichana kama mimi.
Kutokana na maisha yenyewe, ambapo inapelekea mwanafunzi kimwanza darasani anashindwa kukosa uhuru kukaa darasani, hatimaye anaweza akatoroka kuondoka kwenda nyumbani Au kama ni wa hostel anaweza katoroka kwenda kukaa bwenini kwa sababu yaani kujisikia aibu na kukosa uhuru wa kukaa darasani. Pia inaweza ikaleta yani mwanafunzi kuto kujiamini darasani. Anaweza kaambiwa labda na mwalimu jibu swali darasani, lakini kutokana na tatizo alilokumbana nalo anashindwa yani kusema kwamba nisimame nijibu swali kwa mwalimu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.